Takribani vijiji 10 vinavyounda Jumuiya ya Wanyamapori ya Burunge wilayani Babati mkoani Manyara vimenufaika na fedha ya shilingi bilioni 2 zilizotokana na mapato yatokanayo na utalii wa picha kupitia Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori TAWA. Hatua hiyo inatajwa kuongeza hamasa ya ushiriki wa wananchi katika shughuli za uhifadhi na utunzaji wa rasilimali.
Kwa mwaka wa fedha uliopita, mwaka 2022/23, jumuiya hii iliweza kupata zaidi ya bilioni 2 ambayo ni sana asilimia hiyo 65 niliyosema. Kwa hiyo hiyo bilioni 2 kwa taratibu nusu, yani 50% ya hiyo inatakiwa iende kwenye vijiji vinavyounda jumuiya. Hii jumuiya ya Burunge ina vijiji 10 ambavyo viko katika halmashauri ya Babati. Vijiji hivi vinanufaika na hiyo fedha. Kwa hiyo baada ya jumuiya kupata hiyo zaidi ya bilioni 2, ilipeleka ile asilimia 50 ya kile walichokipata kwenye hivyo vijiji 10 na inagawa kwa usawa. Kwa hiyo kila kijiji kilipata milioni 106, na tumeona jamii imeweza kushuhudia miradi ya maendeleo imetekelezwa katika hivyo vijiji 10. Ukienda kwa mfano kijiji cha Vilima Vitatu, Vilima Vitatu pale katika huu mwaka wa fedha kulikuwa na soko limekaa muda mrefu, ilianza miradi ya nyuma huko, lakini tumeweza kumalizia lile soko. Sasa hivi tunakamilisha choo ili tulifungue soko lianze kutoa huduma. Lakini vile vile tuna shule mpya ilijengwa na wadau. Kupitia hizo fedha kile kijiji kimeenda kutengeneza madawati mapya 150 wameweka pale kwenye hiyo shule mpya. Maana tuseme tuwezi kwenda na madawati ya zamani wakati majengo ni mapya.
Mfumo huu wa hizi jumuiya za hifadhi zinasogeza uelewa na tafsiri halisi ya uhifadhi, kwa sababu ni wananchi wanatenga maeneo alafu wanakuwa sehemu ya uendeshaji wa maeneo yenyewe. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu, pamoja na faida nyingine kubwa ambazo nitazisema labda baadaye, lakini hicho peke yake kinasaidia kuwafanya wananchi wajue umuhimu wa uhifadhi, hata huo wa hifadhi kubwa za kitaifa, wakipiga picha namna ambavyo wao kwenye hifadhi hizi za jumuiya, namna ambavyo wanafanya kazi moja kwa moja na wanashiriki moja kwa moja kwenye shughuli za uhifadhi. Kwetu sisi tulioko huku chini na wananchi, tunaona mawazo haya yamejikita moja kwa moja kwenye kufafanua na kuelimisha falsafa ya uhifadhi kwa wananchi moja kwa moja na kuongeza urafiki kati ya maeneo ya hifadhi na wataalamu wenyewe wanaosimamia uhifadhi pamoja na wananchi. Kwetu sisi hiyo ni big up sana kwa waliowaza na waliotengeneza mfumo huu mkubwa.
Naye afisa habari kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori TAWA anatoa wito kwa jamii kushiriki katika utunzaji wa uhifadhi wa rasilimali za utalii ili kudumisha ustawi wa vivutio hivyo kwa maslahi ya kizazi kilichopo na vizazi vijavyo.
Ni muhimu Watanzania wafahamu, ili tuweze kufanya utalii tunahitaji kuhifadhi kwanza. Tunaona mataifa mbalimbali yanakuja, watu kutoka mataifa mbalimbali wanakuja nchini kwa ajili ya kushuhudia wanyama tuliokuwa nao hapa nchini. Lakini wanyama hawa wapo ni kwa sababu wamehifadhiwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhifadhi wanyama hawa na mazingira yao, makazi yao, kwa kuepuka kufanya shughuli ambazo zimekatazwa na sheria. Kwa mfano, swala la kulima na kuchunga ndani ya hifadhi. Tutakapoharibu makazi ya wanyamapori, maana yake wanyamapori watatoweka. Sasa wakitoweka, hatutapata wageni watakaokuja kuwaona wanyamapori na kutuingizia fedha. Kwa hiyo wananchi tuungane katika kuhakikisha kwamba tunalinda rasilimali zetu.
Nayo shule sekondari Mbugwe iliyopo wilayani humo ni miongoni mwa maeneo zilizowekwa fedha hizo katika ujenzi wa madarasa, mabweni, bwalo na miundombinu muhimu ya kujisomea. Na hapa wanatanabaisha juu ya manufaa ya kuboreshwa kwa mazingira ya kielimu kulikosaidia kukuza kiwango cha taaluma yao.
Kwa kweli niseme kwa Mbugwe Sekondari tunafaidika sana, tena kwa asilimia kubwa. Kwanza kwa kupitia TAWA tunapata fedha nyingi sana ambazo zinaingia kwa mlango wa JUIBU, ambao shughuli zetu za shule hasa kwenye miundombinu tunasaidika sana. Nikichukulia mfano ujenzi wa mabweni ya kidato cha tano na cha sita ambayo mpaka sasa wametusaidia kwa kupata mabweni matatu, mawili yakiwa ya wavulana na moja la wasichana.
Kwa majina naitwa Justin Maro Mara, Nasoma kidato cha sita taasisi ya PCB. Kwa kweli niko hapa kwa ajili ya kuzungumzia mafanikio na michango mkubwa wa shirika la TAWA la wanyamapori Tanzania. Kulikuwa kuna changamoto nyingi sana, hususan katika masuala nzima ya malazi hapa shuleni. Kulikuwa kuna changamoto kwa mabweni ya wanafunzi wa kidato cha sita na kidato cha tano. Kulikuwa na kwa kubanana mabwenini, kulikuwa hakuna vitanda vya kutosha.
Sasa hivi madarasa yameweza kuongezeka, kwa wanafunzi wanakuwa na uhuru wa kusoma muda wote kwa sehemu wanaotaka. Sikia darasani kama kuna joto, anaweza kahamia darasa lingine akaendelea kusoma.
Gertrude Mpezia, Nipashe Digital.